Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bado tupo darasa la tisa, darusu tasiu, ila leo tutaingia sehemu ya pili ya zoezi. Zoezi la pili linatuambia da fil firaghi fil jumal al-atiya na'tan munasaba, kwa maana weka katika sehemu zilizokuwa wazi kwenye sentensi zifuatazo kivumishi kinachoendana. Sentensi ya kwanza, Khadijatu talibatu, Khadija ni mwanafunzi. Hapa utaweka kivumishi ambacho kinaendana, labda tuseme jadidatun. Khadijatu talibatu jadidatun, maana Khadija ni mwanafunzi mpya. Al-arabiyatu lughatun sahla, maana Kiarabu ni lugha nyepesi. At-tufahu fakihatun ladhidhatun. Muhammadun tabibun kaslan. A anta talibun mujtahidun, sawa. Je, wewe ni mwanafunzi mwenye kujitahidi? Khalidu tajiru ghaniyun, Khalid ni mfanyabiashara tajiri. Al-usfuru tairun saghirun. Ana mudarrisu qadimun. Al-inkilziya lughatun sa'aba. Al-Qahiratu madinatu kabirun. Na kwa hiyo nimejaribu kutaja vivumishi, na pia katika darasa lililopita tulisoma baadhi ya sentensi ambazo zinafanana na hizi. Kwa hiyo ni muhimu pia kuzipitia zile za nyuma, na pia unaweza ukaja ukatumia zile za nyuma kujibu hizi sentensi za hapa. Na zoezi la tatu linasema dha fil makani alkhali fil jumal alatiya, weka katika sehemu ilikuwa wazi katika sentensi zifuatazo manutan munasaba, kwa maana tuweke jina ambalo linahitaji ufafanuzi. Kwa maana kule ilikuwa ni na'tan kivumishi, lakini hapa tuweke lile jina ambalo linakaa nyuma ya kivumishi. Kama hii sentensi al-arabiyatu alafu dash sahala, sahala ndiyo kivumishi. Kwa hapa utabidi uweke jina ambalo linafafanuliwa na hiki kivumishi sahala. Sawa. Kwa hiyo al-arabia Kiarabu, lughatan ni lugha, sahalan nyepesi. Ammar, Ammar, atajiru ni mfanyabiashara, ghaniyun tajiri. Faisal talibu ni mwanafunzi, kaslan mvivu. Ana mimi, mudarrisu mwalimu, qadimun wa zamani. Hadha hiki, qalamun ni kalamu, maksurun imevunjika. Kwa hiyo hapa utaweka majina ambayo unataka wewe mwenyewe ambayo utaona yataendana. Na zoezi la nne ni kwamba unaambiwa usome iqra, soma. Kaslan uvivu, jauan njaa, atashan kiu, ghadban hasira, malaan kujaa. Sentensi ya kwanza unasoma ana jauan, mimi nina njaa. Kwa hiyo ukitaka kumwambia mtu wa Kiarabu kama una njaa utamwambia ana, mimi, jauan, nina njaa. A anta jauan, je una njaa? Je wewe una njaa? La, hapana. Ana, mimi, atashan, nina kiu. Limadha almudarrisu ghadban alyawm, kwa nini mwalimu leo ana hasira? Kwa nini leo mwalimu ana hasira? Sawa. Limadha, kwa nini, almudarrisu mwalimu, ghadbani ana hasira, alyawm leo. Alkaubu kikombe, malaan kimejaa. Naam, na kwa kumalizia hapa tunasoma alkalimatul jadida, maneno mapya. Na lengo la hiki kitabu kuweka hivi ni kuonyesha kwamba maneno ambayo tuliyotumia katika darasa iliyopita, ili mwanafunzi ayazoee haya maneno, afanyie kazi, yakae kichwani, ili aje kuyatumia katika maisha yake akiwa anaongea Kiarabu, na pia iwe rahisi katika darasa za mbele akiyakuta asiyasahau. Al-lughatu lugha, at-tairu ndege, jauan njaa, ghadban hasira, shahir maruf.
Alyaumu siku, atashan kiu, alusfuru shomoro, ni yule ndege ambaye anaitwa shomoro. Almadinatu mji, kaslan vivu, malaan kujaa, alyaum siku. Naam, kwa hiyo ni muhimu sana kupitia haya maneno mapya. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.